Alafu kisha sisi tunawakaribisha wageni wetu kwa studio ambao tulikuwa tumewasubiria sana tu. Yes, unawaonaga probably kwenye mtandao YouTube, labda unawafuatiliaga kwenye Insta, labda unawafuatilia in different platforms ambazo wao wanapatikana. Celebrity couple hii ni Milly, ama tunaanza tunasema ladies first, ndio? Ni Milly na Terrence Creative. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Mambo vipi?
Salama.
Salama, tunashukuru. Madam
Leo Kiswahili ya Rift Valley itatoka kutoka huko.
Unashindanga hivi ukiongea Kiswahili throughout.
Mimi wajua nikimwangalia Terence tarajia kuwa serious.
Kilemo.
Sasa sielewi.
Oh.
Niko serious?
Tuko serious sasa.
Hapa tuko serious kabisa.
Tuko serious hivi. Kwa hivyo tuulizane maswali.
Nikuuliza tu. Tulikuwa tumeanza kugoogle kamusi, manake hatuelewi hapa kizungu kidogo kinatupenyeza kwenye
Mambo, how are you?
Very good, Mwende. How are you?
I'm great.
Hi, Clemo.
Nashukuru tuko poa.
You are
Kabisa.
Karibuni sana.
doing so well kwenye vitu ambavyo mnavifanya.
Thank you. We thank God.
Mungu anasaidia.
Tunashukuru Mungu manze. Tunashukuru Mungu sana.
Maanake tulivyoachana na nyinyi, you were behind scenes, you know?
I know, yes, actually.
Kabisa, miaka mingi ile.
Tulikuwa tunapitana hapa.
Yes.
Tulikuwa huku kwa hizi streets za Standard Group.
Milly alikuwa anafanya sijui PR, mara sijui nini.
Mara mwisho alikuwa hapa hivi Terence alikuwa amekuja kama ni creative wa jameni ile.
Yeah.
Yes.
Baada hapo kidogo namuona unatesa kwenye mtandao.
So many years ago.
Unafanya vitu vyako mwenyewe.
Wakenya basi wakatutuma tuingie kwenye mitandao na tumekuwa pale, tunashukuru na sasa hii Kiswahili
Nini? Unafanya nini?
tunasindilia na mke wangu.
Hivi
Inakuwaje kufanya kazi pamoja kama mtu na mke?
Unasindilia nini?
Compressing, bringing this together.
Jamani.
inakuwaje kufanya kazi na mpenzi wako au mke wako?
Wewe ushafanya na bibi kweli?
Noma.
Kilemo, haujawahi?
Sijai. Sijawahi.
Bibi yako nyumbani?
Ako nyumbani.
Na lakini pale kwa nyumba mnapatana.
Pale napatana. Sasa kikazi inakuwaje?
Si rahisi ndugu yangu, lakini tunashukuru.
Ndo hapo.
Usiniangalie na hiyo macho.
Wow.
Si rahisi, lakini neema ya Mwenyezi Mungu imekuwa sufficient, imetosha na tunapambana tu, tunakuwa professional.
Imetosha.
Watu wanaonaga saa zote mmefurahi, saa zote mnacheka. Kuna wakati ambapo mnakuwaga mmekasirikiana.
Ai, hata sasa tumekasirikiana.
Leo tukikuja hapa, hatukuwa tunaongea. Tukikuja hapa, wacha tu niseme on air leo, by the way.
Kwa nini? Kwa nini happened? Say it.
Usiaibishe bwanako.
Nimeshinda nikiambia Terence, usiwache kifunguu kwa gari
Hivi
Ndio.
jioni. Ukipark gari toka na kifunguu. Leo akaamua, okay, jana mtoto alikuwa mgonjwa, tukitoka hospitali akaacha kifunguu. Tukitaka tu kukuja, tunakuja interview 11:30, nilikuwa nimekeep time mbaya sana.
Yes.
Kufika gari imelock.
Sasa hiyo
Imelock. Yaani namwambianga mimi huona mbali sana. By the way, tumekuja kaa tuongee kwa taxi, tuko tu hivyo.
inakasirisha.
Kwa hivyo mmeanza sasa kuongea hapa sasa studio.
Hapa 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 mahali tumekaa. So yes, it happens.
Asante. Endelea.
Ina happen. We are just normal, tuko kawaida.
Anika familia, anika bwanako.
Tuko
How?
Andika mambo nyumbani.
kawaida, normal human beings.
Nataka kuuliza Terence.
Sisi uko sana.
Tunafurahia sana, tunashindanga nimemuonesha Clemo video zako. Watu ambao karibu sasa mimi ni fan
Ni fun sana mwende.
Nashukuru.
sana sana.
Asante.
Like everybody in my family, I send them by force.
Please do.
The small videos.
Watumie.
Thank you.
Usiwatumie hii ya wenye wamenichomea.
Oh, ile ya sponsors ndio napenda kuipiga sana. Nataka leo tupigie live hapa. Sasa zile ukikuwa sponsor, hivi ina maana kwamba umekaa karibu sana na masponsor ama unajuaga aje?
Ni fununu tu. Ni research. Unajua sijui sponsor sija qualify mimi kwa sponsor.
Twajuaje? Sisi tujui.
Manake miaka pia ningali mchanga.
Sponsor ni mfuko unajua, si miaka.
Oh, mfuko.
Pesa.
Uko katika kile klabu wewe Clemo?
Clemo hayuko.
Bado
Unakitetea?
Clemo hayuko bado.
sijafika huko.
Basi hata kama ni fedha basi zangu hazijafika za kuweza kupea mtu mwingine ya kuwa
Kuwa sponsor wewe.
Ufadhili.
sponsor.
Nataka
Nina mahitaji mengi.
Sponsor.
ona Milly hii ni chiki, wanaita chikide. Sasa umeingia hapa.
Sijezani ni nini karembo kamekaa hivi kitu.
Wewe sasa sponsor saa hii. Tena sasa sponsor ndio umeingia pale club, ndio sasa DJ alikuwa na mix, DJ alikuwa na mix.
DJ cheza rumba pale chini ya maji.
Cheza sasa DJ ka kitu cheza vitu hapo za nini ndio mtu aingie kwenye mood.
Underwaters.
Yes. Mrembo naye DJ nini unacheza firinda wewe?
Piga piga tu, hiyo pia ni ya
Hata ipya.
Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno.
Yes.
Hapa ni wapi?
Tuko maeneo ya Thika Road Roysambu, bila shaka
Vic,
Sawa.
round and clear. Yes.
Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ.
Ni mia.
Alice. Alice ni bartender. Na iwekwe pilipili kidogo. Chumvi usiweke. Habari ya madam.
Mzuri sana.
Utakula kanini? Nilikuwa nimewekelea mahori.
Nataka dry fry.
Dry fry. Na unapenda dry fry? Utawekewa. Ikuje na viazi.
Hapana.
Alice dry fry. Tuletewe hapa makwarumu.
Hapa.
Lakini nataka kulipia bill huko upstairs.
Unaweza tangulia, mimi nitakuja.
Siwezi enda peke yangu.
Oh, so unaweza letea
Nipatilie hizo dawa.
Wewe ni mgonjwa?
Hakuna sponsor. Hakuna sponsor nakosaka ka ugonjwa.
Ndio umesema huja qualify kwa zina ugonjwa.
Mimi bado sijapata pressure yangu iko normal, haijapanda.
Ngoja. Ah, wewe bado umekaa na masponsor.
Sijakaa nao.
Hujakaa. Sasa umejuaje hivyo kuaigiza hivyo kwamba wanakuoa?
Marafiki wangu wengi
Kuna ile ulipotea barabara. Kuna ile.
Marafiki wengi wangu ni wa huo umri. So mi nafanya research, they are businessmen.
Ukweli?
Haimaanishi hao ni sponsors haswa. Nataka nikuwe very careful na ambacho nasema, manake mke wangu ako katika kushoto kwangu.
Ni vizuri. Ni vizuri ukuwe very clear.
Anataka kujua ni wapi, lini, saa ngapi na nani.
How?
Sikupi ng'o. Ni research.
Angalia Chebi. Muda mwingi wewe ndo unamrekodi.
Yes.
Yes, kuna zile mnafanya kwenye gari unamrekodi, kuna zingine za nyumba.
Yes.
So idea huwa inakuja sasa hiyo mnasema tuchape, tupige, nirekodi sasa hii.
Exactly.
Ama how does it work?
Terrence is a spontaneous. Sijui kama Kiswahili itasemwaje. Is a
That's all right.
Spontaneous.
spontaneous creative. Mimi muita creative, genius creative. So anytime akipata kitu lazima tuifanye saa hiyo. Kama umeona hii tulifanya jana hii Firirinda.
Sijaona hiyo. Hiyo nataka kuangalia.
Uliona hiyo? Lazima uwatch na ukawatch. Ni kitu ilikam tukiwa tuna na workout morning, akasema tukifika home to change tuende to shoot saa hii.
Saa hiyo hiyo.
For him ikitoka ikipita hiyo time, hiyo creativity imeenda.
Imeenda.
We have to do it there and then.
Kuna zingine unashindwa kabisa kwa sababu sote huwa tunawaza huyu anamrekodi huyu sio wenyewe hatuwezi, tunacheka sana. You know, like the videos are really hilarious.
Najua.
Wewe saa zingine unashindwa kurekodi, saa zingine mnachukua text nyingi kwa sababu unacheka.
Terrence is not always funny to me.
Oh, really?
Not all the time. Yes.
Kiburi, mwanamke ana kiburi huyu.
Saitan.
So I think that's why I can be the best.
Saitan.
Mimi ndio the best DOP wake. No, kuna zingine mi ucheka by the way mpaka tuna cut like kukata, ilikuwa ufala wewe wacha tuanze tena, then we start again. But some, not all.
Okay.
Yes.
Angalia, wanaitwa mbona hamna jina moja?
The Creatives.
Oh, the Creatives.
Huko KTN tumeitwa The Creatives.
The Creatives.
Yes.
All right. Sawa, The Creatives. Yani Terrence na Milly, right now they are hosting kipindi cha Thursday Night.
Thursday Night Live.
Ambacho kitakuwa hapa leo jioni ya leo.
Yes. Jioni 10 p.m. to 11 p.m.
Kinaanza leo.
Ilishaanza. This is our third episode.
Ilishaanza.
Kinapeperuka.
Kikipepe, kafyu ikianza hivi nga sisi nawe na wewe.
Na live kabisa.
Ndio.
Tunaenda live.
Saa ngapi usiku?
10
Saa 4.
Mwisho.
p.m. to 11 p.m.
All right. Yeah. Jina ya Macharia inakusikia umesikia pesa inatolewa hapa Terrence, ukasikia
Inaniumiza roho. Najiuliza mbona sio yangu.
umekosea wapi? Unajiuliza umekosea wapi? Angalia, tunapiga story na Terrence na Milly ambao sasa hivi ni host wa kipindi cha Thursday Night Live
Naam.
Yes.
kinaruka on KTN saa 4 usiku every Thursday.
Yeah. Yeah.
Yes, na wewe unaonaga labda kwenye mitandao na maybe pia ushaona kwenye kipindi. So leo kipo kipindi.
Kipindi kipo, tutakuwa tukienda hewani.
Yeah, kipo leo na leo tuko na line up noma sana.
So
Okay.
Tuko na Omosh leo.
kipindi
Oh, really?
Yes.
Tuko na Mzee Kizangila.
Na tuko na nani mwingine?
Tuko na pia Akuku kwenye Danger.
Akuku Danger comedian.
All right.
kenyewe kinahusu nini haswa?
Kipindi chenyewe kinahusu nini?
We are interviewing different people, different anyone who's made an impact in life, kama comedians, any musicians waliobobea.
Ala.
Haswa kipindi chetu is all about inspiration and motivation and we are trying to have fun. Si ile serious sisi.
Kabisa, by the si ile serious.
It's not like a political interview ama ni news ile. Tuna have fun, tuko na games pale tunacheza, tunataka kukujua zaidi, tunataka kujua ukiwa class 2 nickname yako ilikuwa gani.
Kabisa. Aha.
Ah.
By the way, ilikuwa gani yako?
Mimi nickname Kasola.
Ah!
Kasola, Clemo, nickname yako ukiwa mtoto ilikuwa gani?
Tunaitwa Mwacheni.
Mwacheni.
Mwacheni na walikuacha.
Mwacheni.
Tumekuacha.
Ah! Angalia, sasa hivi kuna kuwaga na hii mentality ya kwamba
Aha.
Kasumba.
couples nyingi ambazo ziko kwenye mitandao ile tu ni appearance wanakeep. Nyumbani sana sana utakuta vitu they are not as rosy as zinakuwa painted. Nyinyi ni mojawapo ya celebrities couples wa hapa nchini. What do you think about, is that the truth ama ni story tu hizi? Nyinyi mko vile mlivyo.
For us to decide tutakuwa the realest. Utakuwa there's one, yeah, what you see is what you get.
What you see is what you get.
And if you've known us for so long, the people we are on social media ni the same people we are. I actually don't like putting out something that will make someone feel like, what am I doing with life? Why is my life so useless? Why is my life...
I mean, tuko sensitive.
Exactly. We are sensitive.
But when it comes to life, we try as much as we can to be who we are. What you see here is what...
Yeah.
Sisi ugombana, hata hapa tukakinuka, tukatanuka tu hapa.
Kabisa.
Ala.
Hata hapa tukatanuka tu hapa na tuendelee na maisha.
Kabisa. But kitu moja na sisi ni hatukasirikanangi for long.
Nani uzushi, oh, ana. All right.
Sasa najua sahii tukirudi kwa gari ndakuwa sawa. By then nilikuwa nimejam ile serious mwende tukikam. I was
Sababu
Okay.
so mad.
sisi tunaamini kwamba katika marriage ni it's not about perfection, it's about progressing kila siku, sababu huyu si dada yangu,
Yeah. Yes.
Au
Na hata dada si uko sana.
mimi sio ndugu yake. Mimi si wenyu.
I was waiting for that.
Wewe sio wetu. Wewe ulikuja kwangu ukanipata, nikakuja kwako nikakupata. Kwa hivyo mi si wenyu.
True.
Kwa hivyo kakinuka kanuke.
So bottom line is we always try to be real. Be real. Sitaki kupea watu pressure kwa social media na huko home maybe tuko tu hivi hivi. Una get.
Naambia
So what you see with us is what you get. And I know there's so much happening on social media, and I know there's so much happening to keep up.
All right. Because again,
My friend, keeping up on these social media pages.
si mchezo.
uko kwenye social media pia kuna kuwaga na hate sana. Watu
Oh my God.
Yes.
There are people, actually, I think in Nairobi, ama in Kenya, there are people who sit down just to wait for you to do something bad or good.
Wamechagua tu.
Even when you do good, they will still just hate.
Ni chuki ndo nahisi
Ndio wanahisi.
Ai?
nikiona jinsi.
So, see, mi nilishakuwa immune, by the way. I'm immune.
You are immune. So what happens wakati ambapo mtu anakuja na hate?
Immune, literally.
Wewe una block ama ni wale una mentally block ama what happens?
Utablock watu wangapi?
Utablock wangapi? Kama kwanza, the good thing is they never come with their accounts. They come with pseudos.
No, mimi utaka mtu mwenye ananitusi, nitusi kama mwende.
None. Come vile huko, ndio to deal mimi na wewe.
Nirekebishe, mi si imperfect.
Kabisa. Ah, siku hizi.
Nimefanya kitu haikufurahishi, niambie, lakini nirekebishe kwa pendo.
Kwa upendo.
Unaelewa?
No, yeah.
Alafu pia hii ni mitandao, huwezi pendeza kila mtu.
True. You don't sell ice cream?
Kuna wewe uko hata wenye ice cream watu wa homa wapendi. Na watu wa sukari, watu wa sukari hawapendi. So keki ni kubwa, kama wewe unifurahishi, Clemmo pengine atanifurahisha. Na what we have come to learn, we don't want to take everything personal.
Yes.
Because if you take things personal,
All right. Utakuwa too much.
Ah, you'll die.
zitakukwaza. Watu wanatuita vitu.
Ah, you'll be
Which is the worst washai kuita wewe ukakasirika?
Hakuna wasi.
hippos.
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 Walituita hippo tukadhani
Kwanza they called us baby elephants. Walianza kwanza kutuita baby elephants.
Oh no.
And I was like, baby elephant is so cute.
I know.
Right?
tumeenda tukigraduate, tulianza kwa baby hippo, baby elephant, tukakuja kwa hippo, tukakuja sasa zikaisha, wakaanza kuzigeusha na Kiswahili manguruwe, tundovu.
Baby elephant.
Walisema kitanda chetu ni cha chuma.
By the way, walisema
People are so heartless. So ngoja, do you laugh about it nyumbani?
Terence, we do, literally.
We do. Kitambo ilikuwa inatumiza.
Kitambo, it used to hit me bad.
Okay, tambo, si ndio?
Kitambo. It used to hit me bad.
Kabla tuelewe hizi street ziko hivyo, zilikuwa zinatukwaza.
Ni urande nayo vile iko.
I know.
But zingine unaenda unajua hapo kwa bafu kuna kioo, ukienda kuoga unajiangalia,
Ah.
Baby elephant.
unacheka. Nikasema it's okay kama ni mimi ni ambassador pale KWS. Nakubali wanyama.
By the way, ukapata job.
Yeah.
Nakubali wanyama.
Imagine.
Okay, all right. So, wow.
Wewe ushaitwa kitu?
Mimi.
But you've been trolled. Ama you've been a darling of people.
Okay, I'm a darling to the people, but you know not all people love you.
Yeah.
So mimi ukikujanga tu ukianza kusema kitu ambaye immediately hata tu ukisema hii nywele yangu na hiyo mimi sitaki kujua,
Block. Block.
Clemmo.
block.
Clemmo wanakuita nini wewe?
Tumezoea.
Mimi unaniambia naongea sana. But you see,
Oh. When a size 8 by the honor wekanga one WhatsApp group. Wanasema mwenda Macharia.
Usikose kuongea.
but then I get paid to talk.
My friend. That's you.
I get paid to talk.
Exactly. That's my point. That's my point.
Na ukinyamaza tutajua kuna kasoro.
When hiyo siku sitapata pesa.
Uta lose job.
Sasa nataka nini tu watu wanataka kuona nini caretaker.
Namna gani hiyo?
Caretaker.
Hatuna fungulo.
Mpaka fukunde kuja caretaker.
Haya.
Aya.
Caretaker. Kuna maji imemwagwa na inanuka.
Na ni nani alimwaga hiyo maji? Sababu maji ya maharagwe haifai kumwagwa hapo.
Mi sijui nani caretaker alimwaga, nadhani.
Mnamwaga maji ya maharagwe ambapo haifai, na hiyo ni kitu ambayo inaleta mambo na block layers.
Lakini ni block Trailers.
Blocklelas.
Huh?
Kufungana kwa mifereji.
Oh, blocking the taps.
Blocklena taps.
Kwa caretaker.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ay. Lakini caretaker nilikwambia ni watu wanaishi huko juu.
Ni kweli na huyo atahama.
Huwezi, mimi niko huku chini, huwezi jua ni nani na utajuaje ni nani alimwaga?
Huyo atahama. Ni Amna.
Ni Amna.
Amna.
Tumesikia mnamna ndani.
Amina.
I can't deal with caretaker myself.
Sawa sawa. Ndio hiyo.
Ah, sawa.
By the way, huyo caretaker alikuwa caretaker wetu ukweli.
Ukweli.
Walikuwa wanaishi kitambo.
Hivyo mkiwa pamoja ama mkiwa mtoi wewe?
Kitambo.
Tulikuwa pamoja.
Tukiwa pamoja.
Huyo amekaa kwangu sana miaka 8.
Wewe ni kama amekaa kweli by the way.
Nimekusaidia hii town wewe, ulipangi rent.
Tuongelee kusaidiana.
Mwende akianza kuniongelea unakata.
Ninanyoa hewani, ninanyoa hewani.
Unanyonga.
Angalia, Terence, apart from kwamba people love you, you're a comedian, you know, your lovely wife over there. Pia mambo yenye mengi yamekuwa kwenye mitandao ya uhalisia. Uhalisia wa maisha.
Uhalisia ni nini?
In reality. For example, the issue that happened na ilikuwa ni issue sensitive kidogo.
Oho.
Maanake ilikuwa ni issue ya usaliti.
Inasema ya uchomi.
Ya usaliti.
Inaitwa uchomi.
Ulimsaliti bibi wewe. Terence, ulimsaliti bibi yako.
Msikilizaji popote ulipo, tutarejea baada ya muda si mrefu.
Ni kitu ambacho you spoke about it in the media and I'm so sure may work out.
Yes.
How are you able to shield sasa media nyumbani tuje turudi turudishe boma? Mlifanyaje hivyo?
Man down, man down. Wakati mwingi ambapo sisi kama familia tunapopatwa na janga ya
Wewe na nani janga ilikuwa yako, ilikuwa yangu.
naomba niongelee kwa niaba ya familia.
Janga ilikuwa yako.
Wakati mwingi sisi wote ni binadamu. Na binadamu ni kuteleza. Sio ndizi peke yake uteleza ama mafuta ama grisi. So wakati mwingi tukiwa na janga sisi hutaka kurejea nyumbani, tunaongea kama familia because at the end of the day it's us
Yeah.
Yes, yes, yes.
against the world. Wale hawatasimama na sisi sana sana, wale watakuwa against, lakini cha msingi, nimetumia msingi.
True.
Cha msingi ni
Mchomi.
mpenzi wako umweleze ukweli palipo,
Yeah,
Yes.
ndio asiwe pia yeye anapigwa na butwa kama wengine.
actually that's what really helped me. Yes.
Kama sisi wengine.
Unamwambia hello sweetie, kipenzi changu nikipendacho, nimekisaliti, nimekuchoma, nimechoma.
Kula kigali. Mungu wangu.
Kwa hivyo ukisikia
Mwende nilipojua mimi nilijua before ikuje huku kote, nilikuwa nimejua before.
What? Yes. Yeah.
Na ilikuwa rough, sisi sema ati ilikuwa easy, ilikuwa why, oh my God, why did you do that?
No, I can imagine.
Why, what happened? Hey, hey, hey. Thank God Terence alicheza vile inafaa kuchezwa. Aliniambia ukweli yote.
Yeah.
You see all the truths you always want to know. Like, okay, when you woke up, you went.
mpaka zenye hazikuwa.
The truth that hurts.
The day you did not I know, the painful one. Alafu unanga come back. Ukishaambiwa, tulitoka tukaenda. Mkatoka saa ngapi? Saa 9 na tukarudi saa 8. You get? It really helped me just put it back.
Hii ni mfano.
Put it back. Nasema kwa mfano. Basically, Terence telling me the truth ni kitu ilitusaidia kwa hiyo process.
Yes. Yeah. Yes.
Na hata when the world was, toka! Usikae huko!
Muwache.
Mwache!
Mvumilia.
Kwera.
Mimi, ati mimi kama ni mimi. By the way, aliniambia nitoke. Sasa singekuwa bibi ambassador.
Hey, Jesu.
Bibi ambassador.
Hey.
Hatungekuwa na TV show.
I'm going to true. I agree.
You see?
Ungekuwa hapo kwenyu jua imekupiga hapo Nandi hii. Mimi ningekuwa nauza maji huko Murang'a.
Mursik ndo zake.
I know. Yeah.
Lakini ndoa ni kuvumiliana, alafu pia kunaambiana ukweli because hizi ni vitu
Yes, I think truth. I
And let me tell you,
ziko
think so.
Mwende, I think that was a turning point of our marriage.
because we are who we are.
Like, it was the turning point of our marriage.
Okay.
I am so happy right now. Kabisa. Siku hizi waki DM ni mimi tu niko hapo. Hey, ni mimi najibu.
Oh, hivi ina maana kwamba simu ni moja.
Naweza ifungua. Sorry.
Ipi ni ya
Simu
Kabisa.
nani? Ipi ni ya nani?
Hizi mbili ni zake.
Hizo mbili ni zake.
Anaweza zifungua zote.
lakini password yako nazo.
Naweza zifungua zote.
Na sasa usianu, acha tufungulie wewe unataka kushika ya nini Terence?
Ndio hii.
Afungue.
Moja, ndio hiyo.
Acha tufungulie. Ndio hiyo madama amefungua sio ya kwanza. Madama anafungua Clemo yako inaonekana tu.
Na hii ingine.
Lakini kuna kabambe inachangwa kwa
Ndio hii.
Angu Yesu.
ya Clemo yako umepeana password.
Nimeifungua.
Haiwezi.
Ngumu sana.
Unasema simu ya mwanaume ni kitunguu, akifungua pale machozi immediate.
Tarajia machozi.
Mwanzo mwisho.
Ihandle kama katiba. Wacha tusome pamoja.
Aya, DJ, Tuchezee nyimbo ya Kikongo hapo. Tunataka Kongo man. Uliko
Msiniambie nirudie juu hata
DJ umecheza? Umecheza gani yako? Eka ile imeninini? Kitu umetulia, kitu.
Imetulia ile. Kitu unapiga kitu mzuri, kitu imetulia, kwenye roho inapaka mafuta roho.
Na sasa hatuna mkorogo ya kukupaka. Unajua vile unapakaga ile kala yako. Sasa umetoka wapi? Umetoka Kongo,
Nitatoka Kongo, ngaja Kenya, ngatafuta manager akanipatia show, ngapiga show na bendi ya Sokolo Mudoi, ngahamia Kariobangi. Kariobangi kufika pale watoto bakanipiga, bakaiba kila kitu. Ngaoa, ngapeleka bibi Dandora, bibi kaiba, katoroka, kauza bendi, kauza drame. Ndio hiyo sasa.
Ndio hii sasa.
Njema ile.
Inaleta.
Ulikuwa ufanye muziki na Kanda Bongo Man, lakini Kanda Bongo Man kakosa tikiti, ngafungiwa na corona.
Ngoja. No, let me, so every time I'm watching your videos niko zile za you observe people a lot ama kwa sababu unazipataje? Mkongo anakuingia, unamtoa. Huyu sijui Baba Abdalla yule unamtoa.
Mzee Abdalla. Yeye unichukua miaka zingine na zingine zinanichukua miezi. Kama Mkongo nilihave kwenda mpaka kwenye hizi shows za Wakongo wenye wanazifanya huku na Deep West na wapi wapi, ndio niweze kumaster nione style yao. Kuna mingi ambazo zinakuja za Mkongo na research, but nashukuru Mungu manake amenisaidia naweza kuiga sauti tofauti na accent zinaweza ingia kwa urahisi.
Yes. Yes.
Na nafikiri hii ilianzia pale nilikuwa nikifanya set books.
Oh, okay.
Yes, I think that's where I was able to perfect through inaitwa nini, Pambazuka, traveling theater ile. So pale unaweza kuperfect, unapewa different characters. So ukipewa different characters na ni kitabu, lazima uitoe venye iko.
True.
So hapo nafikiri ndio ilinisaidia sana kuweza kunata, kuzitoa zile vikarakteri.
Kutoa characters zingine.
Zile character.
Yeah.
Aya, issue nyingine, hii sasa hii ni issue ambayo pia I'm so sure vijana wengi wanaipitia. Na wewe ni kitu ambacho pia umekipitia, Terrence. Issue ya gambling. Unajua watu wengi hawaichukulii kama ni issue, it's a real issue, but ni kitu ambacho you've publicly acknowledged kwamba you went through this issue hii ya gambling na mambo ya drugs, kisha wewe mwenyewe ukavishinda. Kwa gambling kwa Kiswahili inaitwa nini, Clemmo?
Inaitwa kamari.
Kamare, mchezo wa kamare.
Kubahatisha, bahati nasibu. Kwanza ningependa kumshukuru mke wangu kwa kunishika mkono. Gambling nilianza kitambo sana. Gambling was as a joke. Nilianza kucheza karata pale shule, nikaanza kucheza ile kagonge show. Unajua kagonge show, Clemo? Ile unapiga hivi shilingi, ikikaribia yako unaweka mkono hivi na kukula.
Yeah.
Nikiguza shilingi yako na yangu na kukula, tunapigisha ukuta pale.
Yes.
Wengine wanaitwa kaukuta.
What? Uh-huh.
Lakini sikuwa nataka kagonge show. Tukaanza pale, tukaanza karata. So nikiendelea ku advance, kuna rafiki yangu ambaye sitamtaja, tuko katika usanii pamoja, ni comedian, aliniintroduce katika one of the casinos.
Ni comedian. Na hagamble?
Na yeye agamble, lakini mwanzo pale nikaingia na shilingi 50. Kuingia pale na shilingi 50 nikashinda shilingi 20.
Yes.
20,000.
20,000. Ni 20,000.
Ah. Uh-huh.
20,000.
20,000.
Yeah.
20,000.
Na umeingia na?
50 bob.
Na 50 actually ilikuwa coins.
Eish.
Kuna zile zinaitwa casino, iko na mashini mingi, kuna slots machine, kuna roulette, kuna poker na kila kitu. But sasa mimi niko katika roulette na niko katika slots machine. So slots machine unaingiza shilingi pale, alafu unatafuta game, alafu unaanza kuweka bets. So nikiweka bet ya shilingi 10, so inamaanisha nafaa kwenda 5 times. So nikaweka, ikacheza hivyo, nikaongeza bet ya 20, nikakula, ni kama ka jackpot. So nikakuwa motivated hiyo siku, nikaenda nyumbani mpaka na shopping. Tulikuwa naye bado, though alinipata nikigamble. So kutoka pale nikakuwa motivated.
Yeah.
Nikarudi. The worst thing na casino, ukirudi kufuata pesa uongeze, Utagongwa.
You lose all. You
Unaliwa sasa.
So nikarudi na zile siku nimetumia mingi, nafikiri nika karibu 15.
lose all.
Nikasema hii 15 wacha nitafute 100. Nikaendelea hivyo hivyo. Hata sikuwa na kazi, nilikuwa na kazi by the way. Nilikuwa na kazi.
Churchill.
Labda ulifeel tu hauna.
Churchill show. Churchill. Because pesa iko inamsaidia.
Pesa ilikuwa inanisaidia.
Ah, ikiingia inatoka.
Imetoka.
Casino, ukiingia pale kwenye casino haikupatii value, you cannot value money. Unaget, sababu any bet inaweza kukula.
Yes, by the way, alikuwa anashinda akisemanga hivyo.
So nikaendelea hivyo.
Anasema mi nimelelewa na shida. Mi pesa nikimwambia aki usigamble this time round. Ikitoka niite tu niende tuchukue pamoja. Hii time tulikuwa tunafanya Churchill na yeye. But sasa ilikuwa inafika mahali sasa tunagombana. Anaona ni kama namcontrol.
Na wewe ulikuwa unawezaje kwa sababu wasichana wengine hiyo time ya wako zile za you know what, I'm done.
So
Do you know I can never say why I never left that time.
ni penzi.
Sinanga reason. But
Tall, dark and handsome. Pia mi huweza, si ati nini. Pia mi huweza.
So hiyo time nilikuwa na hakuwa na value money. Yeye ilikuwanga nalipwa 100K Churchill. Ataenda I gamble to the last coin. Na ile siku tunalipwa hautamuona the whole weekend.
Nilikuwa naambia kashia, accountant zangu nipe cash.
Imagine.
Alafu ofisi ya kitambo pale ilikuwa straight, ukitoka tu hivi it's a walking distance.
Imagine there was a casino.
Then what lures people into a casino, au mambo ya gambling, kuna vitu zina kuentice.
Yeah.
Unakuta kuna jackpot unapata pale, unapewa chakula, unapewa
Aha. Free.
Oh really?
Yes.
sikio mimi nilikuwa navuta,
Drinks pia.
Free alcohol.
nilikuwa napewa free alcohol, nilikuwa navuta visigara, nikapewa bure. So unakuwa very comfortable.
Imagine.
Lakini ile time utakulia hiyo pesa ishe, hakuna mtu atakuongelesha. So what I want to say,
Okay.
Yes.
inaanzanga kama mchezo. Na tuseme naingia leo na 100,000, 100,000. Nikikulia 100,000, kesho naenda kutafuta ingine ndio nitafute ile nilipoteza.
Ile ulipoteza.
Na pia nikikula hii 100,000, tuseme nimekula 200,000, kuna kashetani kanakwambia kumbe unaweza fikisha 500K.
Imagine. Aki.
Kai.
He's ever made 600 and lost it.
I remember
Actually snooped in his phone nikaona akiambia maboys wake nimeingiza leo na akatuma screenshot of what he had won. So I expected to get to see the money the next day. No, nothing. He came with zero.
Niliingia one night nikashinda 650,000.
Badala uende nyumbani?
Akachelewa kitanda.
Nikasema si imebaki kidogo 350 pale, niingie pale kwa bibi yangu na kiburi.
Milioni.
Nimwambie what is this?
What?
Nimpige na 100,000. 300,000 nitandike kwa kitanda tuilalie kama bed sheet.
Ndio hiyo.
Niliingia kwa nyumba na 50.
Shetani ashindwe.
Aki.
Shetani ashindwe.
Kabisa. But right now najaribu kusaidia watu.
Yeah.
You don't gamble anymore kabisa?
Kuna wale no, I don't gamble anymore. Na sijapata ile tamaa. Nilitoka pale casino nikaingia mambo ya online gambling. Nika download hizi mavitu zote za betting, pia zikaanza kunikula pesa yangu.
Nikazitoa.
So nika uninstall. Kuna watu ambao wako kwa mtandao yangu, hata kuna madam tunaongea naye saa hizi anasema bwanake amekula school fees, amekula rent, amekula kila kitu.
Ulikuwa na jambo la kusema kabla tufunge hiyo topic?
Nilikuwa nasema kuna madam ambaye anasaidia sasa, bwanake ametumia pesa zote, hawana pesa at all. They are getting bankrupt na amegamble kila kitu. So nimekuwa watu ambao wanani DM katika @TerrenceCreative Instagram na kila mahali, nawasaidia, nafungua group nawaweka pale.
Yes.
Hata niko na group ya wale ambao wanaacha sigara, nawasaidia, nawapatia steps ambazo mimi nilitumia.
Ah, really? Uliacha mwenyewe kuvuta sigara?
Sigara na miaka 3.5 sasa.
Unatumia nini sasa?
Natumia ni furaha ya Mwokozi na pia natumia tu chai.
Really? You don't take alcohol?
Kwa
Ama sasa hapa kwa studio.
sasa kwa studio sitatumia.
Kwa studio.
Lakini tukiwa nyumbani pale napiga Smirnoff vodka yangu pole pole.
Lakini tukienda KTN tutatumia.
Mdogo mdogo tu.
Ya, nashukuru.
Tuko mbele pa.